Naleta wawili wawili. Aya, anaitwa Sakina Rioka. Tuambie kitu.
Mbagala, mambo vipi? Mko poa kabisa? Jumapili kila kitu kiko sawa? Tunakutana wapi? Tunaenda kuwakalisha kina nani? Mbagala piga kelele, Yanga woyo! Tukutane wapi? Lupaso. Mambo yanakuwa gari gari, uongo? Haya.
Twende Brenda.
Mambo vipi? Jamani, mimi naitwa Brenda, mimi sina maneno mengi, nasema hivi, kombe letu Jumapili tunarudi nalo.
Namuomba Sauda Mwilima. Hawa wawili na waruhusu kwa sababu hapa kidogo patatitia. Makolo atapata la kusema. Oh, wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anet anaitwa Sauda Mwilima. Mkifika wengi mnaondoka. Dada yangu Mwanne. Mwanne huyo. Mwanne yake. Mwanne yake. Anaitwa Anet. Mwanne yake. Dada usikimbie basi dada usije ukaanguka. Maana unapokimbia namna kuna watu unawatisha huko. Twende da Sauda.
Mbagala, mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa hiyo Jumapili tunaanza zile harakati za kuchukua kombe. Kombe si ni la kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane Mbagala, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio? Tukutane basi.
Asante. Mbagala hoi hai. Yanga hoi hai. Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi mfano, ukipenda niite toto la matashtiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachua kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Unaambiwa ndara thamani yake wapi vile? Alafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba ya udongo ukapiga deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Alafu wale kajambanani wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya dampo la pugu Kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari iko namna hiyo, natamani kuendelea lakini nataka niachie mic.
Mama. Bwana asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, John Miriam Robert. Mama. Jamani. Mama. Jamani. Mama. Tungeweka wote au si hatari hiyo? Bwana. Angel nakuomba Angel. Mama. Jamani. Mama. Jamani. Miriam una baya. Ukifa uozi na hata ukioza unuki. Na ukinuka unanukia perfume mama. Angel. Twende Miriam.
Yanga mbele! Yanga mbele! Maana ya mbele nyuma mwiko sasa hivi ndio inadhihirika kwa wanayanga. Tunaidhihirisha kauli hiyo, na kauli hiyo tumeipata kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa?
Raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga hatuna mbambamba.
Wananchi, wananchi, mimi ningemwomba Mboto amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini. Dada huyu hapa. Huyu ageuke asome bango.
Haya, asante dada Angel, twende. Unawaambia nini watu?
Yanga oye! Jamani wananchi, siku yetu ya Jumapili tusikose kwa hali yoyote. Kombe ni letu sisi wananchi na kwa Tanzania nzima. Watake wasitake watakubali. Yanga oye!
E bwana, wananchi ni aje? E bwana, tuna ile sauti yetu moja. Wananchi! E bwana, inaitwa mbwa kala dogi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Mwarabu anakula hizi ngapi hizi? Meisha hiyo.
Bwana, asante sana Kim Angel pamoja na dada Miriam Robert. Namuomba unaweza ukashuka dada.